Wakati sio rafiki sana, wakati sio rafiki sana, na wakati wa kupendana na kuonana thamani yetu ni sasa hivi tukiwa hai, tusisubiri baadaye. Maanake watu wengi unajua wanapenda magomvi, magomvi, matatizo, kugombana lakini niwaambie tu, yani ukumbusho mkubwa Dida alotuletea, alotuachia sisi ni ukumbusho wa mapenzi ya dhati na kupendana ukweli. Nafasi ya kuchukiana hatuna tena, nafasi ya kugombana bila sababu hakuna tena, yani nafasi ambayo ya kuwaona wenzio hamna sijui kitu gani hakuna tena. Yani tumekaa hapo na wenzangu tunasikitika tu, tunasikitika, tunaona tumechelewa. Tumechelewa kwa sababu sawa tulikuwa tunaelewana, tunakuwa pamoja, lakini tungekuwa tuna uwezo wa kufanya zaidi. Maugomvi ugomvi madogo madogo ambayo hayana maana yoyote, tuachane nayo. Wengi leo Dida ametangulia, lakini mtu anatamani atokee tena muombe msamaha. Yaani wapo tunajua kwamba kabisa mtu hapa anatamani atokee awe mzima amuombe msamaha. Tunagombana, hatukatai kugombana, tunagombana, lakini tugombane ile kikawaida tu binadamu. Siku ya pili ugomvi umeisha, mnapendana kama kawaida. Lakini kuna mtu ambaye anafanya, yani tafikiri mtu kamuulia sijui kitu gani, yaani unatafuta vita na mwenzio vikali kiasi cha kwamba unakuja kwenye msiba hata kuufaidi huufaidi. Unajua kuufaidi msiba ni kuomboleza, kuomboleza kwa dhati, kuomboleza unakaa unajua kabisa mwenzangu katutoka kweli, unakumbuka hiki na hiki na hiki, lakini wewe una vitu kibao ambavyo ulikuwa unamfanyia nyuma ya pazia vibaya, unatamani atokee umuombe msamaha, lakini hawezi, Dida kashaondoka. Kwa hiyo kupendana kwa dhati, kutokuwa wanafiki, kuonyesha real love inawezekana kwa sasa hivi. Tusifanye unafiki nafiki, yani mtu akikaa na Sakina nakupenda, I love you, akitoka ukiondoa kisogo tu maneno tele. Lakini tumejifunza hata watu wanaohubiri hapa, wanaotoa mawaidha, wanatoa mawaidha ya kupendana kwa dhati, wanatoa mawaidha ya kuonyesha Dida alivyokuwa apendi wengine wakigombana, anataka kuwapatanisha. Wewe unafanya hivyo? Wangapi wanataka kupatanisha watu? Au unapenda chokochoko tu? Yaani unataka wewe ndo awe mtu rafiki yako wewe tu. Akikaa mwenzio unamuongopea maneno, unasingizia maneno, ugombanishi badala ya kupatanisha. Kwa hiyo tupendane, tupatanishane kama mwenzetu alivyofanya.
Unaona pengo kiasi gani kwenye muziki wa taarab?
Pengo lipo kwa sababu Dida alikuwa na mashabiki wake. Dida ana mapenzi wake. Umenielewa? Dida alikuwa na kijiji chake. Dida na watu wake wengi. Kwa hiyo lazima pengo litakuwepo la Dida kwa sababu style ya Dida ni ya pekee yake. Unajua taarabu tuko katika miongo ya kila mtu na staili yake. Kuna watu ambao wana staili moja, afu kuna watu ambao kila mtu ana staili yake. Dida ni miongoni mwa mtu ambaye ana staili yake peke yake. Kwa hiyo staili yake kuzibwa ni kazi, sababu Dida ni Dida tu. Kwa hiyo haiwezi kutokea Dida mwingine, kwa sababu Dida ni Dida na staili yake. Alikuwa na staili yake ya utangazaji peke yake, na mwingine mwingine peke yake. Kuna wengine wako pamoja staili yao, lakini Dida ni staili yake. Kwa hiyo ile staili yake itakuwa ni pengo tu, naamini bado itakuwa pengo, kwa sababu siku zote Dida ni Dida na mwingine atakuwa mwingine. Hata akija akiwa na maneno kama yale, lakini ladha ya Dida haipo, pengo lipo kwa staili ambayo alikuwa anaipresent taarabu na kuitetea.
Nini maneno yako leo kwenye siku ya hitima yake Dida?
Maneno yangu, Mwenyezi Mungu kwanza amrehemu, amsamee makosa yake. Najua binadamu hukosi makosa, lakini mengi mazuri Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amsamee makosa yake, alijalie nuru kaburi lake na ampe pepo inshallah. Mwenyezi Mungu akimwinua amshikishe na kitabu chake na mkono wa kulia. Lakini ni kwambie neno lingine ambalo nakwambia wewe mtazamaji, shabiki wa Dida, endelea hapo ulipo kumsomea dua. Endelea kumsomea dua, usimnenee mabaya ambayo, maana binadamu kila mtu ana mambo yake. Huyu akikaa atakuwa na hila, wewe utakuwa na hila kakaangu, mimi sijui. Mimi nitakuwa na hila ambayo mimi sijui, wengine wanaisema. Kwa hiyo ile hila kama umeshindwa kuniambia mwenyewe nikiwa hai, saa hizi ukiitoa haina maana. Saa hizi ukinisema vibaya haina maana. Kwa hiyo tumuombee mwenzetu, ameshatangulia yeye, hatima yake kaimaliza. Kaimaliza kwa heri, tunaona kila mtu yupo. Kwa hiyo kama yeye amemaliza amefunga, wewe usitafute tena kutafuta kumchokoa chokoa maneno fulani, umbea umbea uliotoka huko ukautoa, kumfanyia safari yake kwa nzito. Iache safari yake iwe nyepesi kama Mwenyezi Mungu alivyoijalia. Hukumu ya dhati mimi najua nayo Mungu.
Ambaye yeye ndo anajua.
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim, ya Rabbi waslih kulla muslih, ya Rabbi wakfi kulla mudhi
Kwa haya mengine sisi tuseme amin. Inshallah tunamshukuru kwa uwepo wake, tunamshukuru kwa urafiki wetu, tunamshukuru kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia tukafurahi tukacheka pamoja. Vikombe vinagombana, najua binadamu pia wanagombana, wapo waliogombana nao.
ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa ya Rabbi warzuqna shahada, ya Rabbi hifdhina bissaada.
Mimi sijawahi kugombana na Dida kusema ukweli, yupo kama alivyo, tunaongea hivyo tu, maneno mengine ni ya mjini. Kwa hiyo kama umegombana naye, basi ni wakati wa kujitathmini, kumshukuru Mungu na kumwombea mwenzetu, sababu mwenzetu kashaenda mbele yake, sisi bado tupo hapa, hatujui unafanya nini, utafanya nini, ni kujiombea tu na tufuate yale ambayo yeye mazuri aliyoyafanya.
Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim, ya Rabbi warzuqna shahada, ya Rabbi hifdhina bisaada.
Ndio hilo tu, ni kumwombea.
Allahumma salli
Asante na pole sana.
Shukrani sana, asante, pole na wewe.
ya Rabbi. Wafanyakazi wenzake wote amewakimbia, ameacha mali zake, kacha na kila chake, kacha swahiba zake waliokuwa pamoja. Mauti hayachagui na wala hayabagui, wala muda hujui wapi utaondokea. Msiba huu mzito, wakubwa pia watoto, wakweli wahisi joto, familia kwa pamoja. Kwetu lililobakia ni dua kumwombea, rehema kumtakia kwa Mola wetu jalia. Dua njema tumwombee, deni lake alipiwe, msamaha samehewe na Mola wetu jalia. Kabla kumalizia, nyote mikono inua, nataka kuomba dua, amina kuitikia. Ya Rabbi mughufirie dhambi zake mfutie, msamehe msamehe kila alipokosea. Nakuomba ya Ghafuru, Rabbi mtilie nuru, nuru fauka ya nuru, Mola kumuangazia, umwepushe mazito, umnusuru na moto, adhabu nzito nzito, Rabbi kumuepushia. Na sisi tulobakia twakuomba yajalia, Rabbi tuongoze njia, waja wako twakosea. Twakuomba ya Karima, utupe hatima njema, utupe njema kalima ya la ilaha illallah. Twakuomba ya Manani, utujalie imani akhira na duniani, Rabbi takabali dua, utondole balaa, twakuomba yajalia, utupe nusura njema, Rabbi takabali dua. Rabbana atina fil dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahama, sisi sote Islama, amina twaitikia. Amina Rabbi amina, amina Mola Rabbana, wa yasami'a du'ana, Rabbi taqabbal dua. Amina Rabbi amina, amina Mola Rabbana, kwa usiku na mchana, Rabbi taqabbal dua. Amina Rabbi amina, amina Mola Rabbana, ya Rabbal alamin, Rabbi taqabbal dua. Tenzi zangu hapa basi na usia yangu nafsi, pamoja nao tenasi kumcha Mola jalia. Nasikia mnasema nani utenzi kasoma, jina langu minasema mupate kunielewa. Utenzi niliyesoma, jina langu minasema, Mimi ni ukhti mwana Kigamboni natokea, ninakaa Kigamboni, mezaliwa visiwani Pemba Kusini, jamani, ndiko nilikozaliwa. Wahadha, assalamu alaikum.